Ujio wa COVID-19 uliambatana na masharti ambayo yameendelea kuchachawiza Wakenya wengi, huku kanuni za kuvalia barakoa na hata kunawa mikono mara kwa mara zikionekana kuwa kizungumkuti.
Sisi huku maisha ni ngumu. Juu kupata pesa ya kununua maski hakuna.
Na huku jiji la Nairobi likiendelea kuongoza kwa visa vya korona, ni wazi kuwa maji yanazidi unga kutokana na mapuuza ya raia.
Mimi siogopi juu kwanza sababu sijaiona mtu na siwezi elezewa mtu mwenye ashai kuwa na corona. Kwa hivyo sisi ndio unaona sisi hatuvalii mask na wengi social distance hakuna.
Mtaa wa Eastleigh ukiwa miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi hapo awali, bado kanuni zinapuuzwa kwa kiwango kikubwa.
Kama wao wakubwa wetu wenyewe walinzi wenye wako mbele yetu hawatuoneshi hiyo mfano, sisi tunafaa kufanya nini?
Na huku sekta tofauti zikiathirika pakubwa kutokana na makali ya janga hili, washikadau katika sekta ya uchukuzi wanailaumu serikali kwa kile wanachosema ni kupuuzwa.
And we are seeing a trend that even after the open up of the economy, we are still held down to observe the protocols, and other areas have been opened.
Lakini licha ya lalama zao, sekta hiyo imeonekana kuchangia pakubwa msambao wa korona kwa kutozingatia kanuni. Baadhi ya madereva wakibeba abiria kupita kiasi, hasa masaa ya kafyu yanapokaribia. Hiki ni mojawapo ya vituo vya mabasi katikati mwa jiji la Nairobi. Shughuli za uchukuzi zinaendelea kama kawaida, lakini swala la kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya ni changamoto. Swala la abiria na makanga kuvaa barakoa au hata kunawa mikono likitupwa kwenye kaburi la sahau.
Sanitizer hakuna. Saa pesa ya sanitizer ni sanitizer utanunua ama ni wewe mwenyewe hujakula hata lunch. Mwenyewe anataka pesa yake, wewe unataka upelekee watoto kitu, chakula, na pia hata watoto wanalala njaa juu maisha imekuwa ngumu.
Na taifa linaposhuhudia msukosuko wa janga la korona, swala la kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya linaonekana kupuuzwa na hivyo kupelekea maambukizi zaidi. Nixon Kisaka, runinga ya K24 kutoka Eastleigh, kaunti ya Nairobi.